الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، tuendelea na babu at-tauba, na tulifikia katika orodha ya hadith alizozitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah. قال: وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه مسلم. حديث يا أبو موسى رضي الله عنه، Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: Inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar. Hakika Allah aliyetukuka ananyoosha mkono wake usiku ili aliyekosa mchana atubu. Wayabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl, na ananyoosha mkono wake mchana ili aliyekosa usiku atubu. Hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, hadi jua lichomoze magharibi yake, mpaka litakapochomoza jua kutoka katika upande wa magharibi. Limezoeleka jua la chomoza kutoka upande wa mashariki, lakini katika alama za kiyama kubwa ni kuwa jua litakuja kuchomoza kutoka katika upande wa magharibi. Na hili tulilitaja katika vikao vilivyopita kuwa litakapotokea wataamini watu wote, mpaka Mayahudi na Manasara na makafiri wa aina mbalimbali, wote wataamini na watatubia watu wote, lakini imani zao na toba zao hazitafaa chochote wakati huo, sababu khalas washaona lile jambo kwa macho. Kwa hivyo itakuwa ni iman ittirari, na Allah hana haja na imani hiyo ambayo imelazimika tu ndio ukaamini. Kadhalika tauba ya yule anayetubu tu kwa sababu hana njia nyingine, tauba kama hiyo pia haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inayofuata, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi. Rawahu Muslim. Hadithi ya pili ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, afwan, hadithi ya pili ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. Mwenye kutubu kabla jua ya kuchomoza kutoka magharibi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Ya tatu ndio hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Qala rahimahullah: wa an Abi Abdurrahman عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hadithi hii ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika Allah aliyetukuka hakubali toba ya mja maadamu hukubali tauba ya mja maadamu roho haijafika kooni, ma lam yugharghir, maadamu ile roho haijafika kwenye koo wakati inapotolewa, Allah subhanahu wa ta'ala huikubali tauba ya mja yule. Akitubia kabla ya hapo, tauba yake yakubaliwa. Ama ikishafikia kuwa roho yake yatolewa, haimsaidii chochote kutubia kwake. Yugharghir ay ma lam tablugh ruhuhu, ma lam tablugh ruhuhu hulqumahu, maadamu ile roho haijafika katika mitulinga, hii mifupa miwili, maana kwenye koo hapa haijafika, tauba yake yakubaliwa. Kwa hizi ni hadithi tatu tulizozitaja hapa biidhnillahi taala. Fawaid zake tutazitaja kwa pamoja katika hadithi hizi tatu. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardhah. Hizi hadithi tatu alizozitaja al-Musannif rahimahullahu ta'ala zote zafungamana na jambo la at-tauba. Na hapa katika hadithi hizi tupata faida, dalilun ala mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala litauba, muna dalili ya mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala kuipenda tauba. Allah apenda mja wake atubie. Fihi dalilun ala mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala litauba. Tumetangulia kutaja katika hadithi tuliyoisoma kikao kilichopita, anna Allah yafrahu bitawbati 'abdihi almu'min idha taba ilayhi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala afurahia na apenda mu'min anapotubia. Fihi bayanu sa'ati rahmatillahi ta'ala wa 'afwihi. Fihi bayanu sa'ati rahmatillahi ta'ala wa 'afwihi wa qabulihi litauba. Hapa pia tubainishiwa ukunjufu wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake na kukubali kwake tauba, fi ayi sa'atin min laylin au naharin, katika wakati wowote, iwe ni usiku iwe ni mchana. Fihi bayanu sa'ati rahmatillahi ta'ala wa afwihi wa qabulihi litauba fi ayi sa'atin min laylin au naharin, wakati wote Allah subhanahu wa ta'ala aikubali tauba ya yule mwenye kutaka msamaha kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Ndio katika hadithi hii tuliyoitaja, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layli. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hizi, fihi ithbatu al-yadi lillahi azza wa jalla fi hadithi Abi Musa, munakuthibitisha sifa ya mkono kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar ila akhirih. فيه إثبات اليد لله عز وجل في حديث أبي موسى، وهو كذلك، بل له يدان جل وعلا، bali Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili kama alivyotaja katika kauli yake, aliyadahu mabsutatani Yunfiqu kayfa yasha bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha ala alwajhi allaiq bihi subhanahu. Kutothibitisha sifa hii kama inavyolingana na Allah subhanahu wa ta'ala, ala alwajhi allaiq bihi subhanahu min ghairi tamthilin wala takyifin wala ta'til wala ta'wil, vile mnavyojua, min ghairi tamthilin, bila ya kumfananisha na yoyote, wala takyifin, wala kuipa namna sifa hii, wala ta'tilin, wala kuikanusha sifa hii adhimu, kadhalika wala ta'wilin, wala kuipa maana ambayo siyo yake. لأن الله تعالى يقول في كتابه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. كذلك فيه أن الله سبحانه وتعالى يقبل توبة العبد وإن تأخرت. أن الله يقبل توبة العبد وإن تأخرت. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akubali tauba ya mja wake hata akichelewa kutubia, hata akichelewa kutubia. Lakini almubadarata bitawbati hiya alwajib, lakini tufahamu kufanya haraka katika kutubia ndiyo wajibu. Lianna alinsana la yadri mata yafja'uhu almaut, sababu mja hajui ni wakati gani mauti yatamfuata ghafla. Anna Allah ta'ala yaqbalu tawbata al-'abdi wa in ta'akhkharat, Allah subhanahu wa ta'ala akubali tauba ya mja wake hata ikichelewa ile tauba, kutubia akachelewa. Lakini almubadarata bitawbati hiya alwajib, lakini mtu kufanya haraka kutubia ndio wajibu. Lianna al-insan la yadri mata yafja'uhu almaut, sababu mwanadamu hajui wakati gani mauti yatamjia ghafla. Fayamutu qabla an yatub, akafa kabla ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falwajibu madha? Almubadara. Kwa hivyo wajibu ni mtu kufanya haraka katika kutubia. Lakin ma'a dhalika law ta'akhkharat at-tauba taba Allahu ala al-'abd. Pamoja na hayo, hata tauba ikichelewa, Allah subhanahu wa ta'ala maadamu umetubia atakusamehe. Kwa mtu asingoje kijana amefanya maasi aseme mimi nasubiri mpaka niwe mzee nitatubia. Nani aliyekwambia utaishi mpaka uwe mzee? Wangapi waliofariki wakiwa vijana wadogo sana, ambao walikuwa na amali, walikuwa na matarajio kuwa wataishi katika ulimwengu muda mrefu, watakuwa wazee, lakini haikuwapata neema hii, haikuwapata. Fihi alhathu ala tajdidi at-taubati kulla yawmin wa layla. Kadhalika tupata faida hapa, alhathu ala tajdidi at-tauba kulla yawmin wa layla, tuhimizwa kuileta upya tauba kila mchana na usiku. Tubia maadamu Allah amekunjua mikono yake kwa ajili ya kutukubali tutubie kwake, tutubie turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika fawaid tunazipata katika hadithi hizi, anna litawbati tawqitun tuqbalu qablahu wa huwa al-gharghara au khuruju ash-shamsi min maghribiha, kuwa tauba ina wakati hukubaliwa kabla yake. Anna litawbati tawqitun tuqbalu qablahu, kuwa tauba ina wakati hukubaliwa kabla yake. Anna litawbati tawqitun tuqbalu qablahu wa huwa al-ghargharatu au khuruju ash-shamsi min maghribiha. Na ni imma atubie kabla ya roho kufika katika koo au kabla ya jua kuchomoza upande wa magharibi. Kwa kinyume na hivyo, Itakuwa haikubaliwi ile tauba. Bimaana mtu akachelewa mpaka ile roho imefika kwenye mitulinga au kwenye koo ndio yafanya nini, atubia, haimsaidii. Au akasubiri jua likachomoza upande wa magharibi, basi wakati umeisha wa tauba. Kadhalika miongoni mwa faida muhimu ambazo tumezipata hapa, laysa lilmar'i an yaqnata min rahmatillah mahma kathurat dhunubuhu. Laysa lilmar'i an yaqnata min rahmatillah mahma kathurat dhunubuhu, sio sawa kwa mja kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala vile dhambi zake zitakavyokuwa nyingi. Laysa lilmar'i an yaqnata min rahmatillah mahma kathurat dhunubuhu, vile dhambi zitakavyokuwa nyingi sio sawa kwa mja kufanya nini? Kukata tamaa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hana qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema uambie enyi waja wangu ambao mmetupa mipaka katika madhambi, fanya israf juu ya nafsi zao, maana mmefanya madhambi mengi sana. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah husamehe madhambi yote maadamu wewe watubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Fa inna min sha'ni al-insan an ya'si, fa inna min sha'ni al-insan an ya'siya wa min sha'ni Allah an yaghfira wa yatub. Fa inna min sha'ni al-insan, ni jambo la mwanadamu an ya'siya, kule kuasi ni jambo ambalo mwanadamu analo. Wa min sha'ni Allah an yaghfira wa yatub, na ni jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe mja wake, kumkubalia tauba mja wake subhanahu wa ta'ala. Fa inna min sha'ni al-insan an ya'siya wa min sha'ni Allah an yaghfira wa yatub subhanahu wa ta'ala. Hizi ni baadhi za faida zinazopatikana katika hadithi hizi tatu tulizozisoma, wa ila faida ni nyingi sana uzitaje wanaovioni, lakini hizi ni baadhi ya zile fawaid wanazozitaja ulama katika hadithi hizi. Hadithi inayofuata ni hadithi ya Zir ibn Hubaysh akija kwa Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu, na hii hadithi insha Allah tutakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala idha ahyana Allah, sababu hadithi ni ndefu kidogo ina fawaid nyingi ndani yake, na ikiisha hadithi hii inayofuata pia tutajaribu kama itawezekana kesho kuisoma ili tuibakishe hadithi ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu ambayo ni ndefu sana kisa chake na namna Allah alivyomkubalia toba yake. Hilo tutakuja kulizungumza insha Allah katika vikao kadhaa vya huko mbele idha ahyana Allah. Kwa leo tutosheke hapo, naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.